Tarehe 8 Novemba ni maadhimisho ya watu wenye ekimbulimbuli. Kwa Kiingereza wanaitwa intersex, na muda mwingine watu hawa huitwa jinsi tata. Intersex au jinsi tata au ekimbulimbuli ni hali ya kibaiolojia ambapo mtu anazaliwa kwenye jinsia yake, lakini anakuwa na baadhi ya sifa za jinsia nyingine. Kwa mfano, mtoto wa kike kuota ndevu, mtoto wa kike kuwa na sauti ya kiume, au mtoto wa kike kuwa na mtembeo na matendo ya kiume. Na muda mwingine mtoto wa kiume kuwa na sauti ya kike, kuwa na kifua kama cha kike, mtembeo wa kike, na muda mwingine kuwa na umbile la kike. Hali hii inaweza kuwa kwenye viungo vya uzazi, homoni au sifa nyingine za mwili. Watu wenye ekimbulimbuli au jinsi tata, lakini haimaanishi wao wamehama jinsia, na moja kati ya haki wanazopigania sana ni wao kutofananishwa na watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, kwani wao wamezaliwa na baadhi ya sifa za jinsia nyingine ila wanaziishi jinsi zao. Watu hawa hukutana na changamoto mbalimbali kimaisha, kwa mfano kuogopwa hasa wakitaka kuanzisha mahusiano na watu wa jinsia nyingine, kuchekwa kutokana na hali zao za kimwili, kuonekana kama laana, ingawa wapo waliojikubali na kuyaishi manyanyaso, vicheko na kejeli zote wanazokutana nazo. Wapo watu au jamii ambao wanaelewa kuhusu mtu kuzaliwa na sifa za jinsia nyingine au kuwa na jinsi tata, na hivyo wanaishi nao bila kuwatenga. Siku hii huadhimishwa kimataifa ili kutoa uelewa wa kupigania haki za watu wenye jinsi tata au ekimbulimbuli. Ingawa hali ya ekimbulimbuli inajulikana kote duniani, bado kuna ukosefu wa uelewa kwenye jamii nyingi, na watu wenye hali hii mara nyingi hukabiliwa na unyanyasaji na dhihaka. Katika nchi kama Tanzania, hali ya ekimbulimbuli haijapata uelewa wa kutosha, na watu wengi bado wana mitizamo potofu kuhusu watu wenye sifa hizi. Watu hawa mara nyingi huchukuliwa kama laana au kosa au kuonekana kama watu wa ajabu, jambo ambalo linawafanya wahisi kutengwa katika jamii zao. Shirika linalohusika na siku ya intersex au siku ya ekimbulimbuli ni Organization Intersex International, OII. OII ilianzisha siku hii kama siku ya umoja wa intersex au siku ya umoja wa ekimbulimbuli mnamo tarehe 8 Novemba mwaka 2005 kwa mwaliko wa Joelle Sais Laramie, ambaye wakati huo alikuwa msemaji wa shirika hilo nchini Canada. Hata hivyo, kuna juhudi zinazofanywa na mashirika yasiyo ya serikali ili kuhamasisha uelewa na kukubali watu wenye ekimbulimbuli au hali ya intersex. Kwa ujumla, ni muhimu kuendelea kutoa elimu kuhusu intersex au ekimbulimbuli ili kuboresha hali ya watu hawa na kuhakikisha wanapata haki zao za msingi kama wanadamu wa kawaida.